Baada ya kutekwa na majini hakuonekana. Je, huyu sasa eda ya mkewe itakuwaje? Na kweli alitekwa na majini? Na kama alitekwa na majini, ni wapi tunapata vyanzo vya elimu hii? Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam mwaka wa 10 tangu alipopewa utume, mwaka wa 10 tangu alipopewa utume, ambapo ilikuwa ni sawa na mwaka 620 miladi. Kwa hiyo utachukua 2026 toa 620, utajua mwaka wa 10 wa Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokutana na majini. Ilikuwa ni katika mwezi wa Shawwal, katika Wadi Nakhla, ambapo ni njia ya kwenda Taif. Majini walimkuta Mtume alikuwa ametoka Taif, ikawa anasali salatul fajr, akawa anasoma Qur'an. Kumbe lile eneo ni makazi yao. Wakakusanyika kumsikiliza. Baada ya kumsikiliza, wakawa hawakumwambia chochote, wala Mtume hakuona chochote wala hakujua chochote. Wakawa wamerudi kwa wenzao, wakapanga taarifa kupitia kiongozi wao kwamba tumfate huyu bwana aende akatusomee, kwa sababu majini walikuwa na taarifa mitume waliotangulia kwamba kuna mtume anakuja wa mwisho. Basi wakawa wamekubaliana, wakamfata mtume alipofika Maka, wakaenda wakamuomba wakutane naye. Sasa kuna sehemu mbili. Kuna sehemu inaitwa Mahbasul Jinni, ambapo pale nyumbani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiwa mlango wa barabarani upande wako wa kushoto, kuna kituo cha mabasi kinaitwa Mahbasul Jinni, gereza la majini. Sasa walikuja mara ya kwanza pale, Mtume akawaambia hamruhusiwi kuingia hapa kama hamjasilimu. Wakazuiliwa pale na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wao wenyewe majini walikuwa watiifu, wakasema sisi wengine ni Waislamu. Wakamwambia sawa, kuna wengine hapo sio Waislamu. Basi ndio wakamwambia tunaomba tukutane. Wakawa wamepanga kukutana sehemu inaitwa Hajun. Hajun, ambapo kuna msikiti unaitwa Masjidul Haras, ambapo hivi sasa unaitwa Masjidul Jinni, na ndiyo Mtume alikwenda kukutana nao pale, na aliwaeleza masahaba kwamba nimealikwa na majini, nani atakayenisindikiza? Masahaba wote wakakaa kimya, isipokuwa sahaba mmoja Abdullah ibn Mas'ud akasema mimi nitakwenda na wewe. Basi walipokwenda naye Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwacha Abdullah ibn Mas'ud kama hapa, na yeye akasogea kama hapo kwenye kona ya kwenda katika madrasa inaitwa Masjid, madrasa gani? Shabab, madrasa Shabab. Ndiyo kuna msikiti wa Masjidul Jinn. Sasa pale Mtume alipokutana nao, kiuhakika na kihistoria ya kweli kulikuwa hakuna msikiti, isipokuwa palikuwa ni pahala pako wazi, lakini palikuwa panaitwa Haras kwa sababu wale walinzi wa mji wa Maka walikuwa wamepewa kazi. Ile ni sehemu ambayo walikuwa wakiizungukia, wanapeana taarifa kwamba kuna nini. Kwa hiyo Mtume akakutana nao pale akawasomea Qur'an. Kwa hiyo kwa muhtasari ni huo, na ndio sababu ya kuitwa Masjidul Jinni, lakini si kwamba wameujenga wao. Hapana, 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 hapana. Ni pahala ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana nao mara ya pili, ndipo pale walisilimu majini waliokuwa wengi, na wengi walitoka Nasibaini na kutoka Ninawa. Wengine walitoka Syria, wengine wakatoka Ninawa ambayo ni ndani ya Iraq, na wengine wakatoka Nasibaini. Walikuwa takriban kama majini 9 au 10. Sasa katika hao ndio yule ambaye tulieleza kile kisa chake, sahaba yule. Sasa tunakwenda katika kitabu cha kueleza kisa cha yule sahaba ambaye alitekwa.
Wakati wa Umar. Narejea katika kitabu kinachoitwa Akamul Marjan fi Gharaibil Akhbar wa Ahkamil Jan. Mwandishi wa kitabu hiki bwana mkubwa ni anaitwa jina lake, watu wa zamani hawa, anaitwa Muhammad ibn Abdullah Ash-Shibli Ad-Dimashqi At-Tarabilsi Al-Hanafi. Kunia yake ni Abu Abdullah. Amezaliwa mwaka 712 Hijiria, ambao ilikuwa ni sawa na mwaka 1312, na amefariki rahimahullah mwaka 769. Kwa hiyo utafanya hesabu kwamba amekaa miaka mingapi bwana mkubwa. Ina maana tangu alipofariki takriban imepita miaka 500. Na rahimahullah bwana mkubwa huyu ameacha vitabu aliyoacha kwa faida ya umma wa Kiislamu ni vitabu takriban vinafika 7 au 8 au 9 rahimahullah. Sasa katika hichi kitabu kinachoitwa Akamul Marjan fi Gharaibil Akhbari wa Ahkamil Janni lil'allamati al-Muhaddith al-Qadi Badruddin Abu Abdillah Muhammad ibn Abdillah Ash-Shibli Al-Hanafi rahimahullah, kimefanyiwa uhakiki wa hadithi na maelezo haya na mwanachuoni anaitwa Muhammad Ahmad Isa, kimechapishwa na Darul Ghadi Al-Jadid, ambayo ni chapa ya mwaka 1430 Hijiria, ambayo ni sawa na mwaka 2009. Kisa hiki kimetajwa cha hawa majini, na majini wametajwa katika vitabu vingine. Sasa katika mlango unaitwa Albabul Khamis wa Thalathuna fi bayani hukmi almar'a idha ikhtatafat aljinnu zawjaha. Mlango wa 35 unaobainisha hukumu ya mwanamke ambaye mumewe alitekwa na majini. Sasa bwana mkubwa huyu ameanza na isnad, akasema qala Abu Bakr ibn Abi Dunya rahimahullah, hadathani Ismail ibn Ishaq, hadathana Khalid ibn al-Harith, hadathana Sa'id ibn Abi Aruba an Qatada an Abi Nadra an Abdurrahman ibn Abi Layla. Hiyo ni riwaya. Abdurrahman ibn Abi Layla anasema anna rajulan min qaumihi. Kisa kinaanza hapa. Kuna mtu mmoja katika jamaa zake, kharaja liyusallia ma'a qaumihi salata al-isha, aliondoka pale Madina wakati wa Umar ibn Khattab, akaondoka na wenzake kutoka nyumbani, wanakwenda kusali salatu al-isha. Kwa mfano siku nyingine mnakutana njiani, mnakwenda msikitini. Sasa abu huyu Abdurrahman ibn Abi Layla anasema anna rajulan min qaumihi, kuna mtu mmoja katika wenzake jamaa zake, kharaja, alitoka nyumbani kwake, liyusalli ma'a qaumihi, ili aende kusali salatu jamaa na wenzake, salata al-isha. Fafukida, akapotea baada ya sala. Sikilizeni vizuri hicho kisa, wale ambao wananifuatilia kupitia Darsa TV na Rubea TV. Fafukida, akapotea. Alipopotea hakurudi nyumbani, na wakati huo Madina ni kijimji kidogo sana, kijimji kidogo sana. Mimi nimeingia mwaka 91 ya Madina, subhanallah, maduka na nyumba za kawaida zilikuwa pale katika hizi frame zilizozunguka msikiti wa Mtume. Maduka yani, manake hata wale maimamu wenyewe ilikuwa pale kibla mwa msikiti wa Mtume kwa mbele, na nyumbani walikuwa na ofisi yao ya kupumzika pale. Sasa Madina ilikuwa ni mji mdogo wakati huo wa Umar bin Khattab, na nimekwenda kukuta mwaka 91 ndio inaonekana Madina ni kubwa, lakini bado ilikuwa ni, anasema fafukida, yule mwanamume akapotea, mke akaingiwa na wasiwasi. Fantalaqat imra'atuhu ila Umar, akaondoka mkewe yule bwana mpaka kwa Umar. Hapa tunapata fundisho gani? Kwamba kwanza taarifa inapelekwa kwa kiongozi wa nchi, na wakati ule viongozi walikuwa hawakai mbali na raia, kwa hiyo ikapelekwa pale pale.
Kwa ina maana kwamba hata na sisi inapotokea jambo la kisheria, kwanza tunaanza katika vyombo husika. Ile mwanamke akaenda, fahaddathathu bidhalika, akamsimulia kwamba mumewe ameondoka kwenda kusali hajarudi. Fasaala an dhalika qaumaha, Umar akawauliza familia ya yule mume, ni kweli jamani ndugu yenu kapotea? Asema fasaddaquha, wakamwambia ni kweli. Faamaraha an tatarabbasa 4 sinin. Sikilizeni hivyo, mwanamke yule akaambiwa mvumilie mumeo, usikae eda yoyote wala usifanye chochote, msubirie miaka 4. Tunaelewana vizuri? Msubirie miaka 4. Fatarabbasat, yule mwanamke akamvumilia mumewe miaka 4. Thumma atat Umara, kisha akarudi tena kwa Umar baada ya miaka 4. Fa akhbaratuhu bidhalika, akamwambia hajarudi jamaa, mwaka wa 4 hajarudi. Fasaala an dhalika, Umar akauliza jamaa zake, anasema fasaddaquhu, wakaambia ni kweli hajarudi. Fa amaraha an tatazawaj, akaambia basi olewa. Sikilizeni vizuri, akaambia olewa. Thumma inna zawjaha atat, thumma inna zawjaha alawwal qadima, kisha baada ya miaka 4 na yule dada kuolewa, mumewe yule wa mwanzo akarudi. Hapo ndio inaanza sasa shughuli. Akarudi. Aliporudi, fartafa'u ila Umar ibn al-Khattab, wakapeleka kesi kwa Umar ibn al-Khattab, akamwambia nimemkuta mke wangu hayupo, shaolewa. Faqala Umar, Umar akamuuliza mbele ya familia na yule mwanamke, yaghibu ahadukum zaman tawil, mmoja wenu anapotea kipindi kirefu, la ya'lamu ahluhu hayatahu, familia yake haijui yuko wapi, tabia gani? Na kuna baadhi ya wanamume tuna tabia hizi jamani, ni kweli si kweli? Baadhi ya wanamume tuna tabia hizi mpaka leo wapo kama hawa. Umar akamwambia, inakuwaje mtu unaondoka familia yako muda mrefu inakusubiri na hawajui uko wapi? Qala, akaambia kana li udhurun, akaambia kiongozi, mimi nilikuwa na sababu ya kutokuwepo. Haya, ilikuwa vipi? Akaambia wama udhuruka, udhuru wako ni upi mpaka unapotea mkeo miaka 4? Qala, akasema kharajtu usalli maa qaumi salata al-isha, siku moja nimeondoka na wenzangu kwenda kusali isha. Fasabatni, nikatekwa, au qala asabatni aljinnu, nikatekwa na majini. Fakuntu fihim zamanan tawilan, nikaishi ujinini kipindi kirefu. Anaishi ujinini huko kipindi kirefu. Sasa miaka 4, faghazahum jinnu mu'minun, ikatokea kuna vita imekwenda kupigana majini Waislamu kwenda kupigana na wale majini makafiri. Faqataluhum, wakawashinda wale majini makafiri. Fadhaharu alaihim, na wakawa wamewakimbiza. Faasabu lahum sabaya, wale majini, jeshi la majini Waislamu wakawa wamepata mateka. Fakuntu fi man asabu, mimi ni katika mateka waliotekwa. Sisi tunaelewana vizuri? Mimi ni katika mateka waliotekwa. Faqalu, wale majini sasa baada ya kuwa vita imekwisha wametulia, wakamuuliza ma dhambuka, we tatizo lako ni nini? Maana yake ni kwamba we sio katika sisi. Si hata binadamu tunajuana. Kwa mfano akiingia mtu ambaye si mtu wa kawaida kawaida, si watu wote macho tutampiga kumwangalia. Akamwambia ma dhambuka, wewe tatizo lako ni nini? Majini wanamuuliza. Akamwambia qultu, nikawajibu muslimun, mimi ni Muislamu mwenzenu. Qalu anta ala dinina, kumbe wewe ni mwenzetu katika dini yetu ya Uislamu. La yahillu lana sabyuka, si halali kwetu kwako wewe kukuteka. Fakhayyaruni baina almaqam wa baina alqaful, wakaniambia wale majini, je, uko tayari kuishi na sisi majini ujinini au nataka urudi kwa binadamu wenzio? Fakhtartu alqafula, Yani nikachagua nikamwambia hapana, mimi nitaondoka nitarudi nyumbani. Fa aqbalu ma'i billayl, wale majini wakawa wananirudisha mimi usiku, wanamrudisha nyumbani sasa usiku. Walimteka Madina, wanamrudisha usiku. Fa aqbalu ma'i billayli bashar, usiku wanatembea na mimi, wanaonekana binadamu. Yuhadithuni, wanazungumza na mimi. Wa binnahari, lakini inapokuwa mchana, isaru rih, kinakuja kimbunga, kuna upepo fulani. Siku nyingine unaweza kuwa unatembea barabarani, kuna upepo huo unasimama namna hii, ule kwa Kiarabu unaitwa isarun, sio Kiswahili tuhitaji nini? Kiswahili unaitwaje? Unapiga vumbi hii, alafu kuna wakati vumbi linasimama namna hii, Waarabu wanaita isaru. Kimbunga ni kimbunga eh? Ala. Aya, kila mtu hata aya. Nikawa nimepatwa mchana wanaonekana nini? Wa bin nahari isaru rih, mchana alikuwa anaona kama kimbunga cha upepo ndio kiko mbele. Asema atba'uha, nakifuata kile kimbunga, kikata kona na mimi nakwenda huko, kikiingia huko na mimi nakwenda. Faqala Umar anamuuliza, fama kana taamuka, miaka yote hiyo minne umekula nini? Umekula nini wewe? Chakula chako ilikuwa nini? Qala, akamwambia kullu ma lam yudhkar isma Allahi alayhi, chakula changu ilikuwa ni chakula ambacho wanakula watu ambao wakati wa kula au kunywa hawajasema bismillah, na mimi nilikuwa nakula nao. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo tunapiga nao mandi, ugali, Kigoma kule wanakula nao visate, ukienda Bukoba matoke, kuna marondo. Kwa hiyo tunakula nao pweza, unakula naye, ukisahau ukisema juisi, soda, chai, uji, au wasiokuwa Waislamu ndio kabisa wanapiga nao msosi. Sehemu kubwa ya mashaitani wanashiba kupitia kwa watu wasiosema bismillah. Qala Umar akamuuliza, fama kana sharabuka, haya hiyo ndio chakula chako, chakula kinywaji chako ulikuwa unakunywa nini? Maji yako, juisi yako? Akamwambia aljadafu. Aljadafu, jadafu ni nini? Kullu ma lam yukhammar min asharab. Jadaf ni aina ya maji au juisi ambayo haifunikwi. Kwa hiyo maji unapoyaacha wazi bila kuyafunika, wale majini wakorofi wanakunywa. Subhanallah. Qal fakhayyarahu Umar baina almar'ati wa baina as-sadaq. Umar akamwambia mkeo ndio kishaolewa, sasa unataka umchukue mkeo au unataka jamaa akupe mahari? Sawa. Sasa baada ya hapo, faamaraha, anasema hiyo ni riwaya ya kwanza. Riwaya ya pili Umar aliamrisha kwamba aolewe. Riwaya nyingine inakuja katika kitabu hiki hiki, anasema hadathana Abu Muslim Abdurrahman ibn Yusuf hadathana Sufyan ibn Uyayna an Amr ibn Dinar an Yahya ibn Ja'da rahimahumullah qala, anaeleza hicho kisa. Wakati wa Umar alitekwa huyo mtu, falam yadru ahayyan am maita faatat imraatuhu Umara faamaraha an tatarabbasa 4 sinin. Kisha Umar aliwaita ndugu wa yule mume akamwambia njoni hapa, mpeni talaka huyo. Akapewa talaka yule mwanamke, akakaeda. Ile riwaya ya kwanza ina maana alisema aolewe, lakini riwaya ya pili inakuja kuthibitisha ina maana Umar alimwambia, aliwaita ndugu wa yule mume, mpeni talaka huyu, sawa, mpeni talaka. Akakhiarishwa yule mwana kati ya mahari na kati ya nini na kati ya yule mwanamke. Sasa hii ni riwaya, ni kisa ambacho kimeandikwa kwa ufupi sana katika kitabu kinachoitwa Akamul Marjan. Mnaweza mkakiangalia hicho kitabu, sawa, Akamul Marjan fi Gharaibi al-Akhbari wa Ahkamil Jan, ukurasa wa 113. Sasa swali linakuja, Mwanamke amepotelewa na mume, eda yake inakuwaje? Sikilizeni vizuri. Kuna baadhi ya wanamume tunapotea muda mrefu, mke hana taarifa na ndugu zako vile vile hawajui uko wapi. Ikitokea mwanamume amepotea, najua kina mama huko watakuwa wanasikiza kwa hamu, na wengine huenda ndio watapata sababu sasa kuanza kutoa vitu huko kwamba aha, kumbe ndio hivi. Sasa hapa imeandikwa alqismu alkhamis iddatul mafqud, eda mwanamke aliyepotelewa na mume. Kitabu hiki kinaitwa Ahkamu Talaq fi lkitabi wassunna wal ijma', kimeandikwa na Abu Said Umar ibn Gharama Al-Amrawi, kimechapishwa na Maktabar Daru At-Tahawi linashri wat-tawzi, ni chapa ya mwaka 1421 Hijiria, ambayo ni sawa na mwaka 1000, tabatul ula ni chapa mwaka 1423. Hichi kitabu kinaitwa Ahkamu Talaq, kina muda mrefu mpaka maandishi yamefutika hapa, lakini kuna watu wanaweza kakihitaji kwa ajili ya kufaidika. Kinaitwa Ahkamu Talaq, Ahkamu Talaq fil Kitab was Sunna. Hiki kitabu mimi nilipewa zawadi na wajina wangu, anaitwa Hashim Garana, ambaye asili yake ni Muhindi, Mbongo, Mtanzania, rahimahullah. Alinipa kitabu hiki, alininunulia mwaka 2009 tarehe 27 mwezi wa 9 2004, ambayo ilikuwa ni sawa na tarehe 12 mwezi wa Shaaban mwaka 1425. Wakati ule hichi kitabu alikinunua shilingi 6,000. Sasa 6,000 ya 2004 hivi sasa ni shilingi ngapi? Alinipa zawadi Hashim Garana, na mimi ninakitumia hichi kitabu kila ninapofikia katika baadhi ya mada mbalimbali ninakitumia, inakwenda katika mizani yake. Kwa hiyo ina maana hivi sasa anapata taarifa kule kaburini, alishafariki rahimahullah. Sasa katika hichi kitabu bwana mkubwa huyu bwana anaitwa Abu Said Umar ibn Gharama Al-Amrawi, anasema ukurasa wa 97, anasema iddatul mafqud zawjwa, yani mwanamke aliyopotelewa na mumewe. Hii eda ya kupotelewa na mume ni eda gani? Naomba nitakwenda taratibu kwa sababu inahitaji utulivu ili umma upate kufaidika kupitia Darsa TV na Rubea TV, na nadhani itakuwa ni live. Anasema wa huwa alladhi inqata'a khabaruhu lighaibatin ma'lumatin au ghaira ma'luma au biasbabi sijn. Mwanamume wa ndoa aliyepotea ni yule ambaye inqata'a khabaruhu, taarifa zake hazijulikani, lighaibatin ma'luma, kule alikokwenda kunajulikana, au ghairu maaluma, au kule alikokwenda watu hawajui, au biasbabi sijni, ama amepotea hajulikani kwa sababu ya kukaa muda mrefu magereza. Ima alikokwenda watu wanajua, alikwenda Mwanza, lakini alipokwenda Mwanza watu hawajui baada ya Mwanza ilikwenda wapi. Ama alikokwenda si Mwanza wala sio Kigoma wala sio wapi, haijulikani. Ama ni mtu ambaye alifungwa hapa gereza, katika magereza ya Dar es Salaam, imepita miaka zaidi ya 10, haijulikani yupo wapi. Uislamu unasemaje kwa mwanamke ambaye mumewe yupo katika hali hii? Wakasema fa amma almaluma, ama mtu aliyepotea kule kunakojulikana, fa hiya alghaibatu dhahira, ni kule kupotea kunakojulikana, mithlu safari almaluma, alikosafiri kunakojulikana, wajihatuhu, na alikoelekea kunajulikana, walam yaudu, lakini hakurudi. Amesafiri, amesafiri ndiyo Mwanza, lakini uko Mwanza wapi? Na hakurudi. Awil mafqudu fil qital, ama ni mtu ambaye Potea katika vita, kwa mfano hawa wafugaji wanaopigana katika vita, ikitokea ni Muislamu ama ni mtu yupo katika kazi za kiusalama, sawa, amepelekwa katika moja ya vikosi, sawa, akapotea na haijulikani. Ndio maana Imam Bukhari rahimahullah akasema babu hukmu lmafqud fi ahlihi wa mali, mlango katika Sahih Bukhari unaoelezea hukumu ya mume aliyepotea, eda yake mkewe itakuwaje na mali yake igawanywe vipi. Qala Ibn al-Musayyib rahimahullah, au al-Musayyib, Sa'id ibn al-Musayyib katika Kibaru Tabiina akasema, idha fuqida fi safi, ikiwa mume atapotea, amepotea fi safi inda alqital, amepotea katika kikosi maalum cha mapambano, tarabbasa mraatuhu sana, mkewe atakaa mwaka mmoja kumvumilia. Sasa alikwenda katika vita na alikuwa katika kikosi cha kijeshi, taarifa haipo, mkewe atasubiri mwaka mmoja. Hiyo ni kauli ya Said ibn Musayyib rahimahullah. Waqala Az-Zuhri, Imamu Az-Zuhri akasema fil asir, kuhusu mateka, yu'lamu makanu, inajulikana pahala alipo mateka, inajulikana pahala alipo. Imamu Zuhri rahimahullah akasema la tutazawwaju imra'atuhu, mkewe asiolewe, wala yuqsam maluhu, mali yake isigawanywe. Mnanielewa Waislamu vizuri? Ni mtu ametekwa pahala, kwa hiyo mkewe asiolewe mpaka ijulikane mwisho wake na mali yake isigawanywe, lakini taarifa itolewe katika vyombo husika. Fa idha inqata'a khabaruhu, taarifa yake ikiwa haipo tena, fasunnatuhu sunnatul mafqud, huyu itakuwa sunna yake ni kama mwanamke aliyepotelewa na mume. Haya ni maelezo katika Fathul Bari, sheria ya Sahih Bukhari, mlango wa 22 min kitabi talaq. Wa amma alghairu ma'luma, ama mume ambaye amepotea alikokwenda hakujulikani, fahiya khuruju zawj min baitihi wa ahli, ni mwanamume mwenye ndoa ametoka nyumbani kwake, sawa, na ameiacha familia yake, thumma yuftaqad, kisha anapotea, falam yaud, hakurudi, walam yuraf lahu ayya masiri, hajulikani mwisho wake. Ni kama huyu jamaa aliyopotea wakati wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Sasa huyu mwanachuoni akasema, wa amma an-naw'u al-akhar, ama aina nyingine ya mwanamume ambaye amepotea, fahuwa sijin au sajin, ni mfungwa. Huyu anajulikana. Ni vizuri kupitia taratibu za magereza, sawa. Taulizwa magereza kuanzia wilaya mpaka mkoa mpaka taifa, itafika pahala, lakini kupitia taarifa. Ina maana utaanza kwa mjumbe kupata barua, mwenyekiti wa serikali ya mtaa utafata taarifa, kisha mtaanza kufika huko. Wakasema fa amma an-naw'u al-awwal, ama aina ya mwanzo, yule mwanamume ambaye amepotea, wa huwa al-musafiru alladhi lam ya'ud min safari, amesafiri lakini hakurudi. Yani kuna mwingine anakwenda pahala harudi na hatoi taarifa. Wathani alghairu ma'lum ghaibatu, mwingine ambaye hajulikani, fa innahu yalzamu alzawja, inamlazimu huyu mke atayaqun, awe na uhakika, imma min mauti zawj, kwamba yule mume amefariki, wa imma min firaqihi, ama ameachana naye. Fa in lam yatim la dha wala dha, ikiwa hajui hili wala hili, fayalzamuha tarabbus 4 sanawat, huyu mwanamke inabidi amvumilie huyu mume miaka 4, hajui yuko hai au hayupo hai, lakini taarifa upande wa mume ziwepo kwa wazazi wake na katika vyombo husika vile vile ziwepo. Wakasema fa idha nqadat, ikiwa itamalizika miaka 4, imemalizika miaka 4 yule mwanamume hajarudi. Sikiliza vizuri, fa idha nqadat, itakapokuwa imemalizika ile miaka 4, fa innaha ta'taddu bilidda shar'iyya, yule mwanamke atakaa eda ya miezi 4, arba'at ashhurin wa ashara, miaka samahani, miezi 4 na siku 10. Hakurudi kabisa na aliko haijulikani. Kwa ina maana, na baada ya kutoa taarifa Atakaa eda, ile miaka 4 imekwisha, atakaa eda ya miezi 4 na siku 10. Thumma yustad'a waliyul ghaib ila alqada, kisha ataitwa ndugu ama baba wa yule mume aliyepotea, ataitwa katika mahakama ya kadhi. Thumma yukallifuhu alqadhi bitalaq, kadhi baada ya kuwa na maelezo yoyote na kuna taarifa zimetolewa mpaka katika vyombo vya habari, atamlazimisha yule baba wa yule mume aliyopotea, amlazimishe ampe talaka yule mkwe wake. Fayutalliquha, atampa talaka. Thumma tatazawaj ba'da dhalika biman tasha, kisha yule mwanamke ataolewa na mume mwingine amtakaye. Wakasema fa in aada zawjuha almafqudu, kama mume wake aliyepotea amerudi, faqad qada lahu alfaruq bilkhiyar. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alishatoa fatwa kwamba alimuuliza yule mume, je, unataka mkeo au unataka urudishiwe mahari? Si mume amerudi na amemkuta mkewe ameshaolewa na taratibu zile zilifuatwa, miaka 4 hajarudi, amekaa eda miezi 4 na siku 10, amna taarifa na ameshapewa talaka kupitia vyombo husika, basi na hapo ina maana tutakwenda kwenye taasisi za Kiislamu. Qala al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Imam Ibn Taymiyyah anasema hivi, thabata an Umar radhiyallahu anhu. Sikilizeni fatwa ya Umar katika hili, imethibiti kutoka kwa Umar annahu khayyara al-mafquda, Umar alimpa khiari yule mume aliyepotea, idha rajaa, atakaporudi mume, fawajada zawjatahu, akamkuta mkewe, qad tazawwajat, ameolewa, khayyarahu baina imraatihi wa baina almahri. Wakati ule Umar alimkhiairisha yule bwana, je, unataka mkeo, unataka mahari? Wa hadha maarufu an ghairihi min as-sahaba. Fatwa hii hii ya Umar inajulikana kwa masahaba wengine walilitoa fatwa hii hii, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, nao vile vile ni fatwa yao hii hii, bwana unataka mahari au unataka nini? Lakini baada ya kuwa zimeshapita zile taratibu. Wa dhakarahu al-Imam Ahmad, Imam Ahmad an thamaniyati min as-sahaba, Imam Ahmad amesema masahaba wanane nao wana fatwa kama hii hii, ukimwacha Umar na ukimwacha Ali na ukimwacha Uthman radhiyallahu anhu. Wakasema wa hadha ma qada bihi amirul mu'minin Umar ibn al-Khattab kama akhrajahu ad-Daruqutni wal-Jawzjani rahimahumullah. Wakasema wa amma sajin, sikilizeni vizuri sana, ama mfungwa amefungwa ana mke, sikilizeni vizuri sana, ama mfungwa, fa in kana mimman yusma'u lahu bil khalwa ash-shar'iyya, ikiwa yule mfungwa ni miongoni mwa watu ambao wanapewa nafasi kwa wiki au kwa mwezi mara moja, al-khalwa shar'iyya, mkewe amekwenda kumtembelea pale magereza, kwamba anaweza akakaa naye chobingo, si mnajua chobingo, faragha. Sasa amekwenda anajiandikisha, yeye ni mke wa nani, mke wa fulani, mke wa fulani, anaitwa nani fulani, kwa sababu wale tayari watu wa magereza wanajua. Kwa ina maana akasema fa in kana mimman yusmahu lahu bil khalwati shar'iyya, ikiwa huyu mfungwa ni miongoni mwa watu ambao wameruhusiwa kisheria kukaa faragha na mkewe, allati yu'malu biha fi sujuni almamlakati alarabiyati kulla shahrin, ambao katika magereza za Saudia kila mwezi mke anakwenda kumtembelea mumewe, halafu wanapewa faragha. I don't know, wallahi mush arif, je, ni dakika 5, dakika 10, 20, haijulikani. Lakini akishakuwa amejitambulisha, kwa sababu alishakuja mara ya kwanza na kuna kitambulisho, ndio uzuri wa kuwepo na NIDA hizi, na ndio uzuri wa kuwepo na hizi certificate za ndoa, sawa. Ameshajitambulisha na vitambulisho vipo pale, basi inakuwa kuna chumba kipo faragha, wanaambiwa tunawapea dakika 10, malizeni shughuli. Tumeelewana vizuri? Mnasemaje? Ipo vizuri hiyo eh? Si haba kwa mwezi mara moja mwanangu, eh? Sasa akasema Saudia wanafanya hivi, akasema kama ni hivyo, kama wanaofanya Saudia ni vizuri, wa ila kama hakuna sheria hiyo, sheria hiyo haipo, Kwa mfano katika nchi nyingine, sijui hapa kwetu kama ipo, sijui, Allahu aalam. Wa illa, kama sheria hiyo ya mwanamke kupewa faragha au vile vile mume mkewe labda yupo ndani kupewa faragha, kama sheria hiyo haipo katika nchi, fa inna zawjata bil khiyari, yule mwanamke atapewa khiyari. In sha'atil firaqa fatatlubu talaqa min zawjiha almasjun, ikiwa mwanamke yule anataka kuachana na yule mumewe, atawaambia jamani, mimi sitaki, naomba talaka. Sawa, sitaki. Ataomba talaka pale na vyombo husika vipo. Wa inshaat, lakini mwanamke yule kama anataka mwenyewe, tasbiru, atasubiri, walaha alajru insha Allah, atalipwa malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swali linakuja, yasikie kwa mwenzio, je, we unaweza? Mwanamke anaweza hiyo? Tumeelewana vizuri? Illa in kana sijnuhu fi kabiratin min kabairi dhunub. Kwa Saudia, sheria ya Saudia, ikiwa mtu amefungwa katika yale madhambi makubwa, Saudia imethibiti na ushahidi umepatikana, arridda, yani mtu amertad, washirku billah, amekamatwa ni mshirikina. Ndio maana wakati mwingine nikwambieni ndugu zangu, nimeshaona mambo mengi sababu nishakwenda safari za hija karibuni mara 26 mwaka huu tu, hii 2026 sawa na mwaka 1447 ndio sikwenda hija iliyokwisha hii sikwenda, lakini nishakwenda karibuni mara 26, manake tangu mwaka 2000 takriban, sawa, tangu mwaka 2000 ni 2026 ndio sijaenda, sawa. Hizo umra ndio usiseme. Sasa wakati mwingine si ni viongozi pale, mnapofika pale huwa wanakagua mizigo, hasa airport ya Madina au ya Jeddah. Sasa kuna watu wanasafiri na dawa zao, mizizi, sawa. Kuna wengine wanasafiri na miti, wengine wanakuwa na vitabu hivi vya feleki feleki. Wakikipata kile kitabu cha feleki au cha mambo ya ajabu ajabu, hakipiti, hakipiti. Ama wamekuta mizizi. Maana kuna mmoja katika mahujaji amekutwa ametoka Bongo na dawa ina picha ya faru, ile dawa ya faru. Sasa ile dokta akaitwa, dokta akamwambia bwana, hii dawa, akamwambia ni dawa, ni huyu mgonjwa wakati mwingine huwa anakuwa mnyonge mnyonge, kwa hiyo anahitaji. Akamwambia huu ni wakati wa hija, nguvu, anataka nguvu za nini huyu? Anataka nguvu za nini? No. Sasa yule dokta akamwambia shufu ya Muhammad, maanake Msaudi kama hakujui jina anakuita Muhammad, mwanamume. Kama hakujui anamwambia shufu ya Muhammad, ma fish haja, hakuna sababu. Tumembembeleza bembeleza yule dokta, amekataa kabisa. Ikachukuliwa ikatupwa chini, ikavunjika. Baadaye wamekuja watu kutoka Afrika Magharibi, wana mabegi mawili yamejaa mizizi mibichi mibichi, imechanwa mabegi yote mbele ya macho yangu, imemwagwa mizizi yote, kwamba yalla ruh, wamekwenda hivi hivi, sawa. Sasa kwa Saudia, kama mtu amefungwa kwa kurtad au kumshirikisha Mwenyezi Mungu, watarwiju mukhaddirat, ama kusambaza madawa ya kulevya, wartikabu fahishatu zina, ama mtu amepatikana amezini, ushahidi umepatikana kisheria, au liwat, ama mtu amekamatwa anafanya kitendo cha kulawit, au juhud fardhu min faraidhi alislam, ama imethibiti umekataa moja katika nguzo za imethibiti umekamatwa pale Saudia, fa inna laha alhaqu fi talabi talaq, mwanamke huyu mwanamume hatotoka tena, hatoki, hatoki, sababu mzinifu. Zamani Saudia mwaka 91, 92, 93, 94 mpaka 95 mimi natoka, ilikuwa wale wezi wanaokatwa mikono, wazinifu walikuwa na pale Madina walikuwa wanakatwa mikono, sawa, ambapo ile sehemu mpaka sasa naifahamu. Wakati ule si ni wanafunzi umri kama hivi, Alhabibi Rubea, sawa. Kwa hiyo ilikuwa kila siku ya Ijumaa, kila siku ya Ijumaa mnapopita pale, maana yake tulikuwa tunaletwa na mabasi ya chuo, yale magari ya Kimarekani, yale mabasi ya chuo yanaitwa GMC, mnaletwa. Si kusoma Saudia raha, soma Saudia, nchi za Kiarabu, ukisoma Dubai raha, ukisoma Kuwaiti, Bahrain, Qatar, Oman raha, sawa.
Unaondoka bila madeni, sio kunaondoka na mikopo. Unakuwa na madeni ya mikopo. Sawa. Sasa tunaletwa na mabasi. Sasa wakati tukitoka shule siku ya Ijumaa, tumetoka chuoni siku ya Ijumaa saa 4, saa 4, saa 5, mnakuta kunakuwa kumesimikwa vyuma fulani hivi. Kwa hiyo mnajua leo kuna mtu anachezea kisu. Kwa hiyo mkisha salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, mnakimbia. Ambayo hivi sasa ni mkabala na Babu Salam. Kuna barabara inaitwa Assalam Road. Pale ambapo kuna mahoteli mengi hivi sasa, ndipo pale walipokuwa wanapigiwa visu watu pale. Akifika analetwa yule mhalifu, akishaletwa kama ni mtu wa kisu anakuwa amefungwa kitata cha usoni, machoni, na anakuwa kuna maafande wawili wana bastola, na anakuwepo mchinjaji mmoja na upanga kauweka hapa tu. Anakuja kadhi anasoma, huyu ni fulani bini fulani fulani, mwaka fulani, amezaliwa mwaka fulani, kabila fulani, tabia huyu bana amesoma hivi hivi na hivi, siku fulani, tarehe fulani, pahala fulani, amefanya kosa fulani. Baada ya ushahidi na kupita miezi imethibiti alifanya kwa mujibu wa Qur'an, kwa mujibu wa hadithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kosa hili wakati wa Mtume alilihukumu hivi, wakati wa Abubakar alilihukumu hivi, wakati wa Umar alilihukumu hivi, wakati wa Uthman alilihukumu hivi, wakati wa Ali alilihukumu hivi radhiyallahu anhu, pamoja na matabi lilihukumu, na leo tunamhukumu namna hii. Kawaida anakuwa ameweka mikono nyuma hivi, anakuwa ameweka mikono nyuma hivi, anainamisha kichwa hapo, basi inapigwa upanga hapo mwanangu. Unajua mtu akipigwa upanga hapa, hii nyama hapa ni nyeupe sana kuliko hii kanzu kabla ya damu kutoka. Siku ile huwezi kula nyama. Huwezi kula nyama. Kama siku mwaka nilipokwenda kumwangalia Firaun, yule alisema yeye ni Mungu, kaoza. Kaoza kweli kweli Firaun. Kama ukienda kumwangalia Firaun, huli nyama wala mshikaki wala mandi. Unaweza ukala mkate tu basi na chai. Yaani ameoza sasa. Huyu si ndio aliyedai yeye ni Mungu? Mbona kaoza? Nyanga nyanga. Uso umekaa namna hii utadhani nini? Yaani scraper. Sasa akishakuwa ameshapigwa kisu kile, kwa sababu wanakuwa wamemtandikia kwenye plastic, kwa hiyo ile damu haimwagiki. Akishapigwa kisu tu, wanakuwepo askari wanamnyanyua, wanamweka kwenye gari, wanaondoka naye. Nyie mnaondoka hapo. Na kuna dada mmoja alikamatwa ni mwizi. Alikamatwa ni mwizi, ndio mwanamke pekee nimemshuhudia kwa miaka 4 nipo Madina. Alikamatwa ni mwizi na ushahidi umepatikana, basi ukatwa mkono. Basi uliwekwa mkono tu hapo. Ule upanga ulikuja chwa, kiganja huku, mkono huku. Na bahati nzuri wale wakishakuwa menini wanamchukua kwanza pale pale wanampiga sindano kwa ajili ya kuzuia ile damu, afu wanaondoka naye. Sasa yule anayepiga kile kisu, kawaida wale maafande wanakuwepo pale na wamesomea timing yake. Maana kuna mmoja mwaka 93, si tunasoma nilikuwa mwaka wa 3, alipiga mtu wa kwanza akamlisha kisu, shahukumiwa, alikuwa mzinifu. Wa pili, wa tatu, basi ule mzuka ulimpanda wa ile damu. Oya mwanangu alitembea na upanga pale. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Watu hao kwa mchezo, jamaa kashika upanga namna hii. Basi wale maafande kwa sababu ni kozi wanazijua, alipigwa ngwara akaenda chini. Kwenda chini wakamnyang'anya upanga, wakamweka huyo, wakaondoka naye. Unaona? Sasa siku hizi wameficha, wanakata, lakini si wazi wazi. Ni sehemu ambazo huwezi kuzijua. Huwezi kuzijua, wameficha kabisa. Kwa hiyo siku hizi wanafanyia ndani. Sasa mwanamke ambaye mumewe ana makosa haya, wakasema fa inna laha alhaq fi talabi talaq, mwanamke huyo ana haki ya kuomba talaka. Wala yajuzu an tabqa fi ismatihi, haifai kubakia katika mahusiano ya mume na mke tena. Kwa mfano mwanamume ambaye amefungwa milele, amefungwa maisha na ushahidi upo, mwanamke huyu ina maana atapitia kwenye taasisi ya Kiislamu kama vile baraza letu la Waislamu, na atakuwa amewaeleza mwanzo mpaka mwisho, upande wa mume na mke watakuwepo. Kwa hiyo ina maana pale pale inapotolewa hukumu kwamba huyu amehukumiwa miaka maisha, ina maana pale pale mke anasema naomba talaka yangu.
Kivipi? Wewe ni nani? Certificate hapa, vyanzo vyote vya serikali hivi hapa, ama inawezekana havikuwahi kutoka, basi hapo baadaye. Walaha nafaqatuha in kanat hamila, huyu mwanamume ambaye amefungwa maisha, kama mkewe ana ujauzito, matumizi lazima yatoke kwa yule bwana aliyefungwa maisha. Wa nafaqatu abnaiha, na matumizi ya watoto wake, in kana laha abna min mumtalakati zawjia, ikiwa yule mke ana watoto, si ana akaunti yule mume, yule mwanamke atakuwa anatoa hela matumizi ya watoto, kula, kunywa, kodi ya nyumba, shule, matumizi, zikiisha tena ndio ni. Akasema amma nafaqa fa aqul, ama haya matumizi, Sheikh anasema msikilize, man ghaba zawjuha ghiyaban majhulan, mwanamke ambaye amepotelewa na mumewe, kupotea ambako haijulikani yupo wapi, wanqata'at akhbaruhu, na taarifa zake hazipo, fa in kana lahu malan, kama huyu mwanamume ana mali, au madyunan madyuniyan, ama ana pahala ana deni lake, au mirathan, au ana mirathi, falaha nafaqatu wa liabnaiha min dhalik, mwanamke huyu atapata matumizi na watoto wake vile vile. Wa in udima, kama yule bwana aliyefungwa hana mbele hana nyuma, yani anafungwa hata buku jero hana, hata kwenye Tigo Pesa hata 200 hana, fala shay'a laha, huyu mwanamke hana kitu, itabidi ndugu zake ndio wamwangalie. Fa in dhahara, yule mume akirudi, sikiliza sasa, fa in dhahara, yule mume akarudi, kullifa bidaf'i nafaqatiha lilmuddati allati ghabaha, atalazimishwa na vyombo vya sheria atoe matumizi ya muda wote ambao ulikuwa hayupo. Idha talabat imraatuhu, ikiwa mwanamke mwenyewe amesema naomba miaka 4 haupo hapa wewe, miaka 5 haupo hapa, ataomba. Fa in kana mu'siran au tanazalat anhu zawjatu, ataambia jamani, mimi nimemsamehe, mimi nimemsamehe. Wa amma man qutila zawjuha, ama mwanamke ambaye mumewe ameuawa na ijulikana ameuawa, fa in kana lahu malan au mirathan, ikiwa yule mwanamume aliyeuawa ana mali au mirathi, fa innaha ta'khudhu nafaqataha, atachukua matumizi yake, wa abnaiha mimma yakhusu, katika yale ambayo inawahusu katika yale matumizi, sawau kathura dhalika au qall, sawa sawa pesa iliyopo ni chache, mirathi ni chache au nyingi, wa sawau kana kafia au ghaira kafi, inatosha ama haitoshi. Akamalizia shekhe, wa amma man kana zawjuha masjunan, ama mwanamke ambaye mumewe amefungwa, mumewe amefungwa, mumewe amefungwa jela. Sikilizeni wanaume wa Kiislamu, fa inna laha nafaqa, huyu mwanamke kisheria atapewa matumizi, sawau min murattabihi, inatoka katika mshahara wake, au min mali muddakharin lahu, ama ni akiba anayo kwenye benki, au min duyunin ala alghairi, au kuna watu anawadai, au mimma yuqarriruhu dhamanu alijtimai laha wa liabnaiha. Sikilizeni, au mimma yuqarriruhu dhamanu alijtimai, ama alikuwa kuna mfuko, sio kuna mifuko hii, kuna NSSF na yule mke atarudi kule, jamani, huyu maana ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi, ataomba vitambulisho, vithibitisho kuanzia mjumbe wa nyumba kumi na baraza la Kiislamu, atatoa, basi atapata haki yake, kama huwa alamalu bihi fi almamlakati alarabiyya saudia, kama vile Saudia wanavyofanya. Sawa. Kwa ina maana huyu ni mwanamke ambaye tayari, sawa. Rejea maelezo haya katika kitabu cha Shekhe ukurasa wa 97 mpaka ukurasa wa 100, kitabu kinachoitwa Ahkamu Talaq fil Kitab wa Sunna. Mwishoni namalizia hii habari hapa. Mwanamke anaomba talaka, manake ndiyo fashion, ndio habari ya mjini hivi sasa. Kidogo tu mwanamke kaomba talaka, si ndio habari ya mjini jamani? Kidogo tu. Sasa je, mwanamke anayeomba talaka bila sababu ya kisheria, Uislamu unasemaje? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasimulia sahaba anaitwa Thauban ibn Bujdud. Thauban, pata mtoto wa kiume mwite Thauban. Anasema qala Rasulullah, Mtume anasema Ayyuma mra'atin, sikilizeni watu wa media, mwanamke yoyote Muislamu wa ndoa, sa'alat zawjaha talaqan, atakayemuomba mumewe talaka, fi ghairi ma ba'sin, akamuomba talaka mumewe kwa sababu ambayo si ya sheria kabisa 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 kabisa, nipe talaka yangu, nipe talaka yangu, faharamu alaiha raihatul janna, mwanamke huyu ni haramu hata kunusa harufu ya pepo. Rawahu Abu Daud fi sunanihi Sijistani hadithi 2226, wa Ahmad fi musnadihi ni hadithi ya 277, wa Ibn Majah ni hadithi ya 2055, wal Imam Ad-Darimi hadithi ya 162, wal Hakim fi al-Mustadrak hadithi ya 200. Kwa hiyo mwanamke ambaye anayeomba talaka kama ilivyo hivi sasa fashion ya mjini, anaomba talaka, mimi uniambie chochote, utanipa talaka yangu, uniambie chochote, naomba talaka yangu. Sababu ni nini? Wanapelekwa kwenye vyombo, mashekhe wanakaa pale, nasema sitaki, sitaki. Kama ilipelekwa kesi moja kwa shekhe mmoja, mwanamke akasema hata akiletwa shekhe kutoka peponi, aletwe shekhe kutoka peponi, simtaki huyu mume. Kaulizwa sababu zote za kisheria, hakuna. Kwa ina maana huyu anayeomba talaka, narudia tena, kuna sababu za kisheria, na sisi wanamume ni wakorofi. Wanamume wenzangu, tuna matatizo. Mwanaume anamwambia mkewe, mimi sijui kutoa talaka, najua kuoa tu. Sasa maana yake nini? Maana yake nini? Mwanamume anamtelekeza mkewe bila anasema mimi nishakwambia, nishakwambia. Wewe mwenyewe umeshajua kama mimi nishachagua. Yaani anatoa maneno ambayo yanamfunga yule mwanamke. Sasa wanamume tunafanya namna hii ni dhambi. Tahadhari wanaume wenzangu, ikiwa mwanamke yule hujampa talaka, hujamruhusu, akatokea mtu akaenda akachati naye, akapatikana mtoto, huyo mtoto ni wako. Yaani ni mgomba umeota katika shamba la machungwa. Mmiliki wa ule mgomba ni nani? Mwenye shamba la nini? Machungwa. Huwezi ukasema mgomba sio wangu, mimi shamba langu ni la machungwa. Hukuwa makini na usafi wa shamba lako. Kwa hiyo wanaume wenzangu, maanake wanaume wanakuwa wepesi kukasirika, nitakuacha mimi, nitakuacha mimi. Lakini nikwambieni wanaume wenzangu, mwanamke akiachwa anakuwa mzuri, anauma. Au mnasemaje? Mbona mmekauka? Mbona mmekauka? Eh? Kuhusu habari ya majini watoto, kuna wengine wameniomba namba, niwape namba za huyo jini, mimi sijui mwenyewe yuko wapi. Wengine wakawa wanataka kujua majina ya watoto wa Ibilisi, na mimi nikamwambia kipo kitabu kinachoitwa 500 Sual fil Jinni, mwandishi ni Ridha Abdullahi Basha. Basha kwa Wamisri jina Basha sio tusi, sawa, sio tusi. Sasa katika ukurasa wa 189 swali la 355, hal ibilisu lahu auladun, je, Ibilisi ana watoto? Akasema qala al-Qurashiyu katika kitabu kinachoitwa Talbis Iblis kurasa 58 59, Fitanu Ibilisi wa Makaidu, akasema an Zaid ibn Mujahid, Zaid ibn Mujahid anasema qal li Iblis khamsatu min waladi, Ibilisi ana watoto watano. Ibilisi ana watoto watano. Wa kwanza Thubru, huyu ni sahibu almasaib, huyu yeye kazi yake ni kuongeza huzuni kwenye misiba. Alladhi ya'muru bithubur wa shaqqu aljuyub wa latmi alkhudud wa da'wa aljahiliya. Huyu ndio ikitokea msiba anamshawishi yule aliyefiwa ama aliyepatwa na jambo, anajipiga, Mungu wangu we, mimi, anajipiga piga. Ujue huyu ameshawishiwa na mtoto wa Ibilisi anaitwa nani? Thubru. Msiende mkawaita watoto majina. Mtoto wa pili wa Ibilisi anaitwa Awar, tenge, maana yake Awar. Wa huwa sahibu zina alladhi ya'muru bihi wa yuzayyinu. Huyu kazi yake kushawishi uzinifu tu. Ikipita pale anasema ah, Mwanangu, umeiona pisi hiyo? Ah, hatari. Ujue wewe awadi yupo pale anakushawishi. Mtoto wa tatu wa Ibilisi anaitwa Musawwit, wa huwa sahibu alkadhib. Huyu yeye kazi yake yeye ni specialist kushawishi uongo. Sawa. Huyu kazi yake alladhi yasma'u, kazi yake anasikiliza maneno kwa mtu, fayalqa arrajula, anakutana na mtu mwingine, fayukhbiruhu bilkhabar, anamwambia bane, kuna habari kadha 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 kadha. Fayadhhabu arrajul ila alqaum, anatoka mtu anakuwa, jamani, kuna habari hii, laqad raaitu rajulan a'rifu wajhahu wala adri masmuhu hadathani bikadha wa kadha, kuna mtu nimemuona, sawa, sijui uso wake, simjui vizuri wala jina lake, lakini amenisimulia kuna habari kadha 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 kadha. Mtoto wa nne wa Ibilisi anaitwa Dasim, kwa dal, Dasim. Fahuwa alladhi yadkhulu ma'a ar-rajuli ila ahli yuridu al-aiba fihim, huyu ndiye anayekuwa kati ya mume na mke, analeta chuki, mwisho anafika talaka sitoi, talaka nenda mahakamani, talaka mimi sijui najua nini. Huyu anaitwa nani? Dasim, ndiye anaingiza chuki kati ya wanandoa. Watano anaitwa Kanbur au Zakambur, Zakambur, wa huwa sahibu suq alladhi yurakizu rayatahu fi suq. Huyu ndiyo yeye kazi yake ni sokoni, anawafanya wafanyabiashara kuwa waongo waongo, wababaishaji. Unaweza ukaona umeuziwa nini betri, kumbe feki. Sawa. Kwa hiyo huyu ni Zambur au Zakambur. Kwa hiyo ni kwamba hao ndio watoto wa Ibilisi. Alafu kuna Ibilisi ana wasaidizi wengine pale sehemu ya kutawadhia ile, wanaitwa Khinzab. Ile sehemu tunayotawadhia, akikukosa pale anakuja pakikimiwa swala hapa atakuja. Si unaona hapo ulipo hufikiri chochote, lakini pakikimiwa swala, kad qama sala, kad qama sala, ndio unaanza kufikiria mambo ambayo hayakuwepo kichwani. Ujue khinzabu huyo. Na ndio siku nyingine unaweza kujikuta unatawadha, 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 alafu unatawadha, bismillah, bismillah. Siku nyingine nawait, nawait, usalli, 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 Allah, Allah, Allah. Alafu unamwona mtu anajiweka namna hii Allah, Allah, ujue nani huyo? Khinzab. Sawa, tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ni kwamba pale kwenye udhu wapo, pale kwenye udhu wapo. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Ina maana kwa leo tumemaliza. Ni habari za hawa majini ni nyingi ndefu, lakini tunaishia hapa. Lakini kesho insha Allah tutaingia katika sehemu yetu ya pili vile vile. Hii ilikuwa ni ya pili, tutaingia katika sehemu yetu ya pili ya mambo haya ni haramu, ambayo tulionyesha, tulijifunza katika darsa iliyopita. Mnakumbuka tulionyesha fashion iliyoingia mjini hivi sasa ya kucha, mnakumbuka habari za kucha, sawa? Na tutaangalia mambo haya ni haramu, ni yepi hayo? Kuna mengine yanakuja mapya hayo. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie tukutane kesho tukiwa salama na afya njema. Allah awape afya njema wagonjwa waliopo mahospitali, waliopo majumbani, Allah awape afya njema, na waliopo katika vyombo vya usafiri kupelekwa mahospitali, Allah awape afya njema, na waliopo katika operation hivi sasa, Allah awape afya njema. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie wazazi wetu ambao wamekwenda akhera, Mwenyezi Mungu awaweke salama katika makaburi yao, wakiwa wako salama, awaepushe na uzito wa kaburi. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya tunayoyafanya hapa aiweke katika mizani ya uongozi wa msikiti wa Mwenye Mkuu, waliotangulia akhera na walioko hai, Allah awape afya njema. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie wale ambao wananyoosha mikono yao katika njia za kheri, Allah awape afya njema, awape umri mrefu, awaongezee baraka katika biashara zao. Namuomba Mwenyezi Mungu atupe amani katika nchi yetu. Namuomba Allah atupe amani katika nchi yetu. Namuomba Allah atupe amani katika nchi yetu. Yule ambaye anaweka mikakati ya kuweka shari, kuweka usumbufu, Allah anamjua. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ashughulike naye ili Watanzania tubakie salama. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Kesho tutakwenda sehemu ya pili, mambo haya ni haramu. Ni yepi hayo? Tutayasikiliza hayo inshallah. Kama kuna swali, ahlan. Kamtia mimba mimi sijui.
Tumeelewana vizuri? Anauliza swali, Ibilisi ana watoto watano. Je, hao watoto mkewe Ibilisi ni nani? Kwa ina maana inabidi amwambie Ibilisi, nakuomba leo baada ya Aisha uje nyumbani uniambie mkeo ni nani na mkeo alijifungulia wapi hao watoto watano, atakwambia. Lakini uwe na subira kidogo. Ukiona umezidiwa basi meza Panadol. Naam, swali lingine.
Asalamu alaikum.
Salamu alaykum.
Swali langu mimi nauliza katika tunakuja kwenye Ibilisi. Kuna kisa kilichopita, ulisema Mwenyezi Mungu aliwashusha malaika kipindi duniani wako majini peke yao.
Naam.
Kwa ajili walifanya mambo yalikuwa sio, ili kwenda kuangamiza wale majini waliokuwepo.
Ndio.
Mwenyezi Mungu alitoa masaa ili wale malaika kufanya yale matendo, lakini katika masaa waliotoa katika kuua kwao, wakaangalia katika watakaoondoka, wakakuta mtoto mmoja amebakia. Mtoto yule, na Mwenyezi Mungu aliwapa amri ya kuwa watakapotoka wasitoke na kitu chochote kwenda wapi? Mbinguni, wasichukue. Lakini kutokana na hikma zao na huruma zao wakamchukua yule mtoto kwenda kule, na walipomwonea huruma malaika wakamchukua wakaenda naye mbinguni.
Namna walivyomwonea huruma.
Allah akawaambia, mimi niliwaambia mlipotoka huku, mlipoenda duniani msije na kitu chochote kuja wapi?
Hicho kisa nilikieleza mimi au nakieleza wewe?
Ulikieleza wewe, lakini ukieleza vile linakuja kwenye swali langu, yaani ufafanuzi lakini kwenye swali langu.
Haya. Sawa.
Akaambia huyo mtoto itakuwa ni juu yenu nyinyi, umeelewa? Nyinyi ndio mtakaa naye. Lakini mwisho wa mwisho inasemekana hapa huyu mtoto ndio huyu alikuja geuka akawa Ibilisi. Sasa swali langu linakuja, huyu mtoto ndio alikuwa Ibilisi au Ibilisi aliumbwa kabla ya huyu mtoto katika mbingu?
Hicho kisa Allahu alam, nashindwa kuhusu huyo mtoto, lakini hicho kisa kwamba Allah aliwatuma malaika sawa, lakini kuhusu huyo mtoto Allahu alam, sina ushahidi naye.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Ndio maana nimesema Allahu aalam. Naam. Swali lingine jamani, tunakumbushana swali lingine tena ili tusali.
Swali
Naam.
nataka nikuulize, sisi Waislamu tuna ruhusa ya kuoa majini Waislamu?
Naam. Sisi Waislamu tunaruhusa kuoa majini Waislamu, na ni habari vile vile Sheikh bwana amezungumza, na zipo pande mbili za wanachuoni. Kuna baadhi ya wanachuoni wanasema haijuzu kwa sababu khalaqna min anfusikum azwaja, kutokana na nyinyi wenyewe. Sasa nyinyi wenyewe sio majini, ni nyinyi kwa nyinyi, yani muoane binadamu kwa binadamu. Kwa hiyo wale wanaokataa wanasema haifai kwa sababu unamuonaje, na itakapofika kumpa talaka unampaje talaka? Sawa. Wengine wanasema kwamba inajuzu, mpaka kuna baadhi ya, nilikuwa nasoma, zipo taarifa katika baadhi ya vitabu vya wanachuoni. Kuna mwanachuoni mmoja katika watu wema waliotangulia alioa wake wanne, mabinti wa kijini, mmoja baada ya mmoja. Lakini sasa swali, alikutana nao wapi? Mahari aliitoaje? Alifunga nao ndoa vipi? Allahu aalam. Lakini alikutana nao. Kwa hiyo hata wale ambao wanaoa majini, nakumbuka mara ya mwisho Sheikh Hamed bin Juma bin Hamed rahimahullah rahimahullah rahimahullah, Sheikh mkuu wa Tanzania, mufti, siku zake za mwisho mwisho alipokuwa na darsa hapa msikiti wa Mwembe Chai mwezi wa Ramadhani, nakumbuka siku nilikuwa kwenye basi daladala. Sasa kwenye daladala alikuwa amefungulia darsa, basi aliwahi kuizungumza hiyo masala ya kuhusu mwanaume kumwoa jini au jini kuolewa na binadamu. Alizungumza ile masala. Baada ya pale sikumbuki aliendelea vipi, lakini ni masala ambayo ipo na kuna baadhi ya watu wameoa majini, wanakutana nao na wengine wanakwenda nao, kwa sababu jini ana uwezo kujibadilisha atakavyo yeye, uwezo anao. Hapa hapa ndani wapo, hapa hapa ndani wapo. Wa kike hawaingii humu ndani, wanaswali huko juu.
Lakini wanamume majini wale khamsa salawat wamo humu ndani, ima hapa au hapa au misikiti mingine. Kama vile vile kuna majini wengine wapo makanisani, kama vile vile kuna majini wengine wapo sehemu za machinjioni, kuna majini wengine wanaishi chooni, yani kule ndio vyoo vyao. Hata kama hoteli gani 5 star, unaona kama hoteli kama zile 5 star pale mjini kule vyooni wapo kule, khubth wal khabaith, anakaa katika vyoo vya 5 star. Na wale ndio majini wakorofi sana na ni jeuri sana. Lakini kipindi gani majini wanakuwa wengi sana barabarani? Wakati wa asr, kuanzia saa 10, 11, 12 wanakuwa wengi sana. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nadhani hadithi Allahu aalam usahihi wake ni kwamba tumekataza watoto wadogo vile bado vichanga vichanga kupita navyo barabarani, kwa sababu majini wanakuwa wengi sana. Na kama utakuwa umechunguza, hata baadhi ya homa homa nyingi zinaanza saa 10 saa 10. Kwa hiyo ndio maana Waislamu sisi tumefundishwa asubuhi tuwe na nyiradi, na jioni wakati wa alasiri tuwe na nyiradi, na wakati wa kulala tulale na nyiradi. Umeelewa Sheikh? Naam. Na ndio maana tumeambiwa wakati wa kula tuseme bismillah. Usiposema bismillah, jamaa unapiga naye msosi. Unajua kuna wakati unakula alafu ushibi. Eti inawatokea iwatokei. Msosi wote nimekula, mbona mimi sishibi? Kumbe jamaa msosi wote kapiga yeye. Sasa je, anapiga tonge la namna gani mpaka umuone mwenyewe? Naam.
Hawa wapo matajiri na wapo ambao maskini kama sisi.
Majini wapo majini matajiri sana, na wapo majini ambao wana hali ya chini sana, lakini Mwenyezi Mungu amewapa uwezo wao tofauti na sisi. Lakini majini Allah amewapa uwezo, anaweza akatembea kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma kwa saa moja na akawa ameshafika. Inawezekana. Allah amewapa uwezo huo. Yaani wale Allah amewapa mambo mengi sana tofauti na sisi. Hata umri wao wanaishi umri mrefu sana kuliko sisi. Chukua binti ambaye, mwanamke ambaye ana miaka 45 anakuwa bado hajachoka, kwa majini ni binti ambaye ana miaka 150. Huyo bado hajachoka, bado chuma hicho. Lakini kwa binadamu akiwa na miaka 150 nyama zote zishaenda kuchini. Unaona? Kwa hiyo Mungu ana mambo mengi amewapa wao tofauti na sisi.
Wapo weusi, weupe.
Wapo weusi weupe, lakini tatizo ni uzuri ni kwamba Mungu amewapa uwezo, anaweza kujibadilisha atakavyo. Nakumbuka kuna swali liliulizwa hapa likajibiwa na Mtume kwa hadithi. Wale majini wapo ambao ni ndege, wapo ambao ni wanyama, wapo ambao ni nge, wapo ambao ni nyoka, wapo ambao ni wadudu, anajibadilisha. Alafu wapo majini ambao anakaa hapa Mapipa, anaondoka Mapipa anakwenda Burati. Anaweza kaondoka hapa Dar es Salaam Tanzania akaenda zake Burundi, akatoka Burundi anaweza kaenda zake Ethiopia, ama akaenda zake kukaa Marekani. Tumeelewana? Na hawa majini walivyo, wapo majini ambao wanatumiwa vibaya. Bane, kamshughulikia yule Salim. Anatumika jini, lakini naye anakuwa na masharti ya ushirikina kwa yule mtu. Si kama vile hata si binadamu, mtu anatumika, anapewa nini? Anapewa hela mtu bodaboda nini, anakuja anakuondoa mguu. Lakini ikishapewa hela yake, kuondoa mguu huyo kakimbia. Sasa na majini nao anatumika katika njia hizo. Lakini majini wa kike wanawapenda sana wanaume wa kibinadamu. Sababu Allahu a'lam. Na majini wa kiume wanawapenda sana wanawake wa kibinadamu.
Kwa hiyo ndio maana utaona hata kuna baadhi ya kuna watu wana mchezo ule unaitwa Manchester. Unajua Manchester ule? Chaputa ile. Masturbation, unajua masturbation? Ukimwona mtu anapiga masturbation ujue ana jini wa kike. Anasuguana naye. Ndio anamfundisha vile. Hata ambao wanamume na wanaume kwa wanaume wanaoingiliana, wapo majini ambao ni madayuth, wana mchezo huo. Wapo majini wa namna hiyo. Tumwombe Mungu salamu. Lakini kila mwanadamu ana jini. Mnajua kila mtu ana jini hapa? Sote hapa kila mtu ana jini amepewa na Mwenyezi Mungu. Ana kazi gani? Sio kazi yako, Mungu ndiye anayejua. Lakini kila mtu ana jini. Kila mtu ana jini. Sio vizuri kufanya ubishi kisije ikakuta kitu, lakini kila mtu ameumbwa na jini. Siku moja Mtume ali mambo ya ndoa ndoa na alikorofishana, alimkuta Mama Aisha siku hiyo hayuko vizuri radhiallahu anha. Mwisho akamwambia, kwani una nini wewe? Vipi? Shetani wako vipi? Akamwambia mwenyewe una shetani. Akamwambia mimi nina shetani, lakini shetani mimi amesilimu. Sasa kila mtu ana jini. Ukiona jini akusumbui ujue una jini Muislamu. Una jini Muislamu. Lakini majini wanasumbua sana. Hasa sisi walimu mashuleni tunayafahamu. Siku nyingine mnaamua kupiga ruqya darasa zima. Anafahamu kijana mwanafunzi wangu huyu. Naweza kukuta huyu kabebwa, huyu kabebwa, huyu kabebwa. Majini hao. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Kwa hiyo umesikia maana ukitaka kujua kwamba mkewe Ibilisi anaitwa nani, aliwapataje watoto, ukifika nyumbani wewe mwambie bwana njoo. Hebu niambie mlifunga fungaje ndoa na wale watoto walizaliwa wapi? Tumeelewana vizuri? Lakini tusisahau wakati wa kula. Umesikia shekhe? Wakati wa kula usisahau kusema bismillah. Na wakati wa kuvua nguo usisahau. Ukisahau ukavua nguo shekhe bila kusema bismillah, anakuchati kama smartphone. Ima itakuwa ni Tecno au Apple, sijui itakuwa nini, anakuchati. Sasa siku nyingine unaweza kuwa unavua nguo ukajisikia kama kuna pahala panawasha hivi. Basi ujue kisha kupiga kidole hapo. Korofi sana watu. Umenisikia muha wewe?
Wale marufuku kula chakula cha kwetu,
Naam.
hawana uhalali wa kula chakula cha kwetu.
Yaani shetani kama ukisema bismillah hasogelei. Lakini usiposema anakula.
Huyu tunaye sisi, tunatembea naye sisi, tunasema tunaye, kila mmoja anaye.
Huyu tunayetembea naye tunaye. Je, anakula hali hiyo ni Allahu alam. Anayejua yote wama
Hawa kawaida ambao sio wa kwetu wanatembea tembea tu hawa.
ndio.
Hawana uhalali wa kula chakula cha kwetu. Uhalali.
Hawataki kula chakula chetu.
Wanakula nini sasa?
Wao chakula chao ni si alieleza yule bwana aliyotekwa na majini. Sasa amesema chakula ambacho alichokuwa nakula ujinini kwa muda wa miaka 4 ni wale ambao wamesahau kusema bismillah ndio wanamletea. Ukisahau tu basi zinaletwa sahani kama 200, utachoka mwenyewe. Sawa. Kwa hiyo wakati wa kula, wakati wa kunywa lazima tuseme bismillah, na wakati wa kuvua nguo sema bismillah.
Umevua nguo chooni.
Chooni useme bismillah. Si ushasema hapa mlangoni Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Ushachukua nini kinga hapa hapa. Kwa hiyo akifika kule chooni anakuangalia tu hivi. Anakuangalia tu. Anakupiga kioo tu basi. Kwa hiyo kama ataku screenshot sijui atakufanyaje, mwenyewe atajua. Jamani, naam. Yalla khalas.